By friends.
Okay.
Yeah.
Aha.
Niliambiwa tu nenda jaribu. Nikaenda na nivo.
Oh, nice, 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 nice. Na ile scene ya kwanza kabisa ndo sasa umeingia pale action. How was your experience?
First kuna ile anxiety, tension and everything, but ukisha blend in na cast na kila mtu, it just becomes easy. Yeah.
Okay.
Nini nakufanya mpaka unajiamini kiasi hicho? Maanake unasema ulikaa muda wote huo umekaa tu, juzi imekuja ukaenda ukajaribu. Nguvu unaitoa wapi ya kuwa na confidence kiasi hicho?
Ah, sielewi.
Hata unajua huelewi.
Yeah.
Asante.
Inakuja tu yenyewe.
Aha.
Yeah.
Yeah, Makosa ni kipindi ambacho kinakuja kila siku ya Thursday na K24 TV kuanzia saa 1:30 pale. Ukifika hapo basi utakuwa na enjoy kama kawaida, lakini tuzungumzie kuhusu character yako. Labda pengine uzungumzie tu character yako ili mwisho wa siku yule msikilizaji ajue ni character aina gani. Eva ni mtu aina gani?
Eva ni mtu ambaye yuko confident, fearless na ni mtu ambaye ana fight for the family and friends every time, and she's always standing for what is real and for the truth. Yeah.
Na unapata changamoto gani tuzungumzie kuhusu changamoto za kuvaa huu husika na vile vile mbali na changamoto kuna zile tuseme una enjoy nini? Lakini tuanze na changamoto ambazo unazipata kuvaa huo husika.
Changamoto ya kuwa Eva ni those emotional parts. You know, I'm not a very emotional person. So when it comes to that scene that I'm supposed to cry, inakuwa very hard. And you have to show those emotions kabisa. So that is the only changamoto yenye niko nayo kwa hiyo part ya mimi kuwa Eva.
Okay. Nice. Kwanza hapo kwa kulia hapo. Tutakuja hapo kwa kulia hapo muda sio kwa mrefu, lakini Emmanuel Karisa ndo mshindi.